Sawa, lakini unajua wheelbarrow si ya kubeba wagonjwa. Wheelbarrow inapaswa kuwa ya kwenda kufanya kazi nyingine, ya kubeba simiti, kubeba mifuko ya simiti, kubeba bidhaa tofauti, liweze kujiendeleza kiuchumi, sio kubeba wagonjwa. Kwa hivyo tunasema ya kwamba ule mwananchi wa chini ambaye anataka ile wheelbarrow aweze kufanyia kazi nayo apate hiyo. Ule mwananchi wa juu ambaye anapata hali ya matatizo ya afya apate ambulance yake. Ndio ukiangalia hata ile mfumo wetu wa Kenya Kwanza, tukiwa na William Ruto na Musalia Mudavadi na Amason Kingi na Moses Wetangula na JB Muturi na viongozi wengine, Moses Kuria na wengine, hapo tumekaa chini na Rigathi Gachagua tukapanga ni nini ambacho tutaweza kufanya kama Kenya Kwanza tuweze kuwa, unajua Kenya sasa iko kwa ICU. Wacha niseme sasa hapa, Kenya is in ICU katika hali ya uchumi. Economically we are in ICU. Our economy right now is worse than the economies of ukiangalia hata sasa tumeshindwa na Tanzania, tumeshindwa na Uganda, tumeshindwa na Rwanda, tumeshindwa na Zambia, tumeshindwa na nchi nyingi ambazo tulikuwa mbele yake katika hali ya uchumi.
Hapa wapi inaonyesha hivyo? Wapi inaonyesha hivyo, mheshimiwa?
Wacha nikuulize kwa mfano sasa, unga hivi sasa ni bei ya pesa ngapi? Unajua it's about cost of living. It's about how it's si barabara, ni about wewe unaenda nyumba na nini. Unakuta unga sasa ni 230, 250. Ukienda Tanzania unga Kenya equivalent shillings ni shilingi 80, 70, 100. Uganda the same, Rwanda the same. Hapa tunalipa mara mbili mara tatu, tunaumia mwananchi. Ukiangalia mishahara hapa Kenya, ile taxes ambayo tunalipa kodi ni juu kuliko hizi nchi zingine. Ukiangalia hali ya mafuta imepanda. Ni kwa nini mimi najiuliza hivi? Mimi najiuliza hivi. Mafuta hapa Kenya imepanda sana. Ni kwa nini? Ni ukora gani ambao unafanywa? Ni what is the economic science? Mbona yako wanapanda wakati wetu na Mwai Kibaki? Mbona Mwai Kibaki mafuta yalikuwa yanakuja chini? Alafu ukienda Rwanda kwa mfano, unakuta kwamba mafuta ya Rwanda hawana oil huko. Mafuta ya Rwanda inapelekwa na transport, inabebwa, yanakuja Mombasa, yanabebwa na lori, yanapita Mombasa, pita Mariakani, yanapita Voi, yanapita mpaka Kibwezi, Makindu, yanapita Emali, Sultan Hamud, yanafika hapa kwangu Athi River, yanapita yanafika Nairobi, yanapita Gilgil, Eldoret, yanateremka mpaka kule Kisumu, yanaenda mpaka Malaba, inavuka boda. Hiyo cost yote ya lori ya mafuta inavuka boda, inapita Jinja, Uganda, Kampala Uganda, Tororo Uganda, inavuka boda, Rwenzoris Mountains, inateremka kwa milima, inafika Kigali. Na mafuta Kigali hivi sasa ni bei rahisi kuliko mafuta hapa Nairobi, hata Mombasa. Ni kwa nini? Lazima si wa Kenya si washenzi bana, sio si wajinga. Waache kutuchukulia ushenzi, waache kuchukulia ufala. Tumeamka, tunachezewa bana. Ni kwa nini mafuta yanapita hapo? Kwani hatuwezi fanya hesabu? Ni kwa nini Mkenya anaumia hivi sasa? Na tunasema ati tuendelee kuzimia.